Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Naam, bismillah.
Nikubalie huyo wa mwisho inshallah. Alafu wengine tuulizane kesho.
Naam Sheikh, nilikuwa nataka kujua kuhusu vipi utamjua mtu wa bida ama shehe wa bida kwa dalili zake.
Swali zito. Lakini kwenye zama zetu wanajulikana. Kwenye zama zetu wanajulikana walimu wa bida, mashekhe wa bida, kwa wenyeji wao wanaoishi nao wanawajua. Au amwajua? Mnawajua. Msipige chenga. Na ndio maana wanachuoni waliotutangulia, na huyu ndio usia namalizia, Imam Ahmad ibn Hanbal anasema inna hadha alilmu dinun. Haya mawaidha mnayotolewa, haya madarasa mnayopata, hizi khutba mnazosikia, hii elimu mnayoipewa hivi ndio dini. Kwa hiyo Imam Ahmad anasema fanzur amman ta'khudhuna dinakum, kuweni makini, mtizame kwa nani mtachota elimu yenu. Mshaona huyu ni mtu wa bida, akikokota kiti kaka nyanyuka nenda zako. Unanifuata vizuri? Huyu ni mtu wa bida na mjua ni wa bida, huyu ni mshirikina, akisimama kuhutubu usendi kasali kwingine. Tizameni kwa nani mtachukua elimu. Kama hii haya maneno yalitangulizwa ni kwa sababu wanajua mnajuana. Antum shuhada Allah ala al-ardh, sisi kwa sisi ndio mashahidi wa Mungu wapi? Tunajuana. Kwa hiyo kwa dalili zipi hapo? Mfano tu mdogo. Kama susahau, nadhani kesho ni tarehe 14 au nimejidanganya? Si kuna sehemu hapa nimeona wamejenga jenga. Ni 10 na ngapi? Patakuwa nini? Mbona mnaogopa kusema? Patakuwa nini? Mtaenda muwatizame watakokuwa pale wote. Ha? Haya sasa. Dalili za kiyama hizo. Mimi nikwambia hata ni siku za mbele. Kusema leo wale wamenyumika kule. Wale watakuwa pale. Wala msiogopi, ni watu wa bid'a. Ni watu wa bid'a. Maulidi sio katika sunna. Wala sio katika ibada. Na ingekuwa ni ibada ni sunna, wallahi wangetekeleza maswahaba. Hatuna uchamungu kama wa maswahaba. Wala tusidanganyi, hatumpendi mtume zaidi ya gisi maswahaba walimpenda mtume. Wala hatuna elimu na ujuzi zaidi ya maswahaba, mpaka sisi ndio tuje tugundue kama ili ni ibada lenyewe wao hawakugundua abadan. Ma lam yakun din fi zamani rasuli wa ashabihi la yakunu dina min ba'dihi. Kile ambacho hakikuwa katika dini zama za mtume na maswahaba wake hakitokuwa katika dini hizi zama zetu sisi abadan. Sawa jamani? Ma lam yakun din fi zamani rasuli wa ashabihi la yakunu din min ba'dihim. Kile ambacho hakikuwa dini zama za mtume na maswahaba hakitokuwa dini baada yao abadan. Kwa hiyo kaka, wanajulikana watu wa bida na wako wengi sana sana tena sana, na masikitiko wengi wamefichama kwenye dini kwa sababu wanajua wanachokitafuta katika maslahi yao. Na narudia na kuhusieni kwa ajili ya Allah, tupendane kwa ajili ya Mungu na tuchukiane kwa ajili ya nini? Ya Allah. Tizameni wale ambao mnatakiwa muwasikilize, maana watu wanachafuka tunakoelekea na Mungu mwenyewe. Mungu atulindie dini yetu. Wallahi tuwe makini sana. At-tauhid ya jamaa, at-tauhid. Wako watu ambayo hii dini walijaribu kuipambania tauhidi. Tumekuwa mwa hii miji tunaelewa palikuwa mizuka mingapi inacheza barabarani, palikuwa majasmini mavitu gani, ni mashehe wangapi ambao walipambana, palikuwa irizi ngapi watu wanakuja mpaka kusali, wengine wamevaa irizi, palikuwa maswala mangapi ya matambiko, palikuwa maswala mangapi ya wenye wanaweka katika manyumba. Mtu anajenga nyumba haingii nyumba mpaka anasema ametia nini, kichwa sijui ya kondoo, zindiko walikuwa wanaita hivyo. Lakini vyote alhamdulillah, kwa sehemu kubwa watu wamesomeshwa tauhidi mpaka wameelewa. Eti leo kuna wengine wako wanakuja wanabirudisha kwa njia zingine. Wengine wanasikia kabisa mtu anasema kwamba kama mmechelewa kuolewa, mje tuombe dua muolewe, mje tuwape maji ambayo mtakuwa sijui mnanawa ili yasafishe nyota, yasafishe nuru. Na masikitiko, dada zetu ndio wepesi sana kuitika vitu kama hivi. Na kuna mazoba katika wanamume, Mtu anasema kazi, nikipata kazi sidumu, nafukuzwa, acha niende kwa ustazi fulani anifanyie hivi na hivi. Wewe una ugomvi na Mungu, una ugomvi na Mungu mpaka uende kwa ustazi fulani, au ustazi fulani uliyomuona unamuona ni mcha Mungu zaidi yako. Yawezekana wewe ukawa labda pengine ni bora mbele ya Allah kuliko yeye. Kwa nini unajidharau? Jitazame, kama una makosa utubie, kisha umlilie Allah aliyosema uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Matokeo mnakwenda unapewa sasa masharti ambayo hutoweza, katafute kuku ya wekundu tena yenye matege. Au wakati mwingine anakuambia katafute kuku dike ambayo ni bikra. Vinakushinda, vikishakushinda nakupa sharti. Inaweza kupatikana lakini sio mepesi, dola 500. Mnakuwa mnaibiwa vya kwenu. Kwa nini? Kwa sababu ya ujinga. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza, anasema wala tu'tu. Mungu anasema katika suratu Nisa, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, msiwakubali na msiwapi wajinga mali yenu mkawaacha wakaila kiolela. Allati ja'ala Allahu lakum qiyama, mali ambayo Mungu kajalia ndio sababu ya maisha yenu kuwa sawa. Sasa mtu unajiachilia, unatapeliwa tu, la yajuzu. Nani asiyojua kama min daruriyati alkhams almal, katika vitu vitano dini ilikuja kulinda na mali pia. Hawa watu lazima wapigwe vita, na bahati yao ni kwa sababu tuko ndani ya nchi ambayo ina uhuru wa madini. Ingekuwa ni nchi ya Kiislamu, wallahi thumma wallahi, kuna watu walikuwa wastahili hata kusalisha wengine abadan. Kama gisi wacheza mpira wanajuana, kama gisi wa dereva wanajuana, kama gisi wa konvoeri wanajuana, na wallahi ndio na mashehe tunajuana. Hakuna mkamilifu kati yetu, hakuna malaika kati yetu, lakini washirikina wamo, watu wa bid'a pia wamo, na hatutowavumilia. Tupendane kwa ajili ya Allah, na ikibidi tuchukiane, tutachukiana kwa ajili ya Allah. Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma barik lana fi a'marina. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aitamina ya rabbal alamin, waj'alna mubarakina aynama kunna. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ihfazna bihifdhika ya rabbal alamin war'ana bir'ayatika ya rabbal alamin, wa nas'aluka Allahumma aljannata alfirdaus al'ala ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتينا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيت لنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيباتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.